Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha maonyesho ya madini Geita na PPR. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Kama nilivyosema tangu mwanzo, kipindi cha maonyesho ya madini Geita na PPR sio lazima urekodiwe ukiwa ndani ya mabanda ya maonyesho. Tunarekodi shughuli mbalimbali zilizoko hapa Geita. Hapa niko hoteli maarufu inaitwa Leni Hotel. Ni hoteli nzuri sana, ina heshima zake kubwa. Ukifika hapa Leni Hotel unaweza ukaona unapokelewa na mambo mazuri kama tembo. Sasa ingieni niwaingize ndani. Yaani kwa kweli hii ni hoteli nzuri sana. Sasa hapa ukifika hapa ndio nje ya hoteli ya Leni yenyewe. Hoteli nyingi wageni wanasimama kusubiri magari yanawachukua yanawapitia. Hapa Leni Hotel unaja kusimama. Wakati unasubiri gari huku unabembea, unapatapata uroda, si unaona bwana? Yaani ni unasubiri gari kwa raha, sio unasubiri gari huku umesimama. Hapa pazuri sana Leni. Unaingia kwenye red carpet kama unavyoweza ukaona, unakuwa unafanywa kama mheshimiwa. Ukifika hapa ndani unapokelewa na mandhari nzuri kabisa, mandhari ya maporomoko ya maji kama unavyoweza ukaona. Kwa kweli, yani kuna mandhari ya maporomoko ya maji na pale kuna mandhari ya chemchem ya maji moto, unaweza ukaona mpaka moshi unatiririka katika yale maji. Kwa kweli hii Leni Hotel ni nzuri sana. Sasa ukiingia ndani ya reception yenyewe, hapa ndio reception Leni Hotel Geita. Unaweza ukaona jinsi palivyo. Reception za hoteli nyingi ukifika unakuta hakuna kiti, unakuta kuna meza tu, viti watu wanakaa kwenye mahali panaitwa lobby. Lakini hapa Leni Hotel hata reception kuna makochi mazuri kabisa, unakaa unasubiri. Unaweza ukaona jinsi palivyo. Sio zile reception unaenda una lazima usimame, mgeni umetoka safari umechoka kweli kweli, lakini lazima usimame kujiandikisha. Hapa Leni kuna kitu unapumzika kidogo, alafu unamuona receptionist wetu ana smile vizuri kabisa. Jamani, nadhani mimi sio mtaalamu wa mahoteli wala sijafanya survey ya research ya hoteli zote, lakini naamini kwa hoteli nilizoziona hapa Geita, hii Leni Hotel ndio hoteli nzuri namba 1 ndani ya Geita. Mpenzi mtazamaji, hii ndio sehemu ya kuelekea kwenye vyumba vya hii Leni Hotel. Yaani na vile vyumba ambavyo vimekaa kama nyumbani. Kwa hiyo mtu unakaa hoteli Leni Hotel unajisikia kama uko nyumbani. Kuna dada ananipeleka, twende tu dada nipeleke kwenye hiyo sehemu ya hapa. Hata sisi wenyewe PPR tulivyokuja hapa tulipanga tukae hapa, tukakuta watu wameshabuku zamani sana. Kwa hiyo kama unataka kulala Leni Hotel, unataka kuipata Leni Hotel, mpenzi mtazamaji, book ahead. Fanya booking yako mapema. Hoteli inajaa full time siku zote. Tunaendelea na mfululizo wetu wa vile vipindi vya maonyesho ya madini Geita na PPR, na kama mlivyosema niko hoteli ya Leni. Sasa hapa hoteli ya Leni pia nimepata bahati ya kumpata mkuu wa mkoa wa Geita, Comrade Martin Shigela. Tunamuita comrade kwa sababu ni wale vijana waliolelewa ndani ya chama tangu wadogo, tangu chipukizi mmoja wa vijana mpaka sasa yuko ni RC. Labda tutueleze kidogo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumekuona, tumeona maonyesho ni mazuri, yanafana. Una lipi la kuzungumza kuhusu maonyesho haya tunapokaribia karibia kilele?
Kwanza niseme tu Bwana Pasco, nishukuru kukuona na mshukuru Mwenyezi Mungu ameendelea kukuimarisha afya yako na unazidi kuwa kijana, maana enzi zile za DTV baadaye mpaka Channel 10 ni mambo marefu haya.
Asante. Asante sana. Ni kweli.
Kwa hiyo hongera sana. Lakini la pili niseme tu kwamba nikushukuru kwa kuja pia kuyatangaza maonyesho yetu.
Asante sana.
Maonyesho yetu yameanza tarehe 20, lakini ufunguzi tuliufanya tarehe 23 ya mwezi huu wa 9 na tunafunga tarehe 30 ya mwezi wa 9. Haya ni maonyesho ya 6 na ni maonyesho ambayo tumefocus kwenye teknolojia ya madini. Kwa nini teknolojia ya madini? Tunaangalia changamoto za wananchi wetu kwenye sekta ya madini, hususan katika utafiti, kwa sababu wachimbaji na hasa wachimbaji wadogo wanachimba maeneo ambayo hayajafanyiwa utafiti wa kutosha. Matokeo yake anaacha mwamba huko mita 2, anaenda kuchimba kwenye mita 2 ambako hakuna mwamba. Anakwenda mita nyingi kupata dhahabu, kitu ambacho anaenda kupata hasara. Sasa tunajaribu kuangalia tunaweza kuja na teknolojia gani kwa wachimbaji wadogo katika swala zima la utafiti. Lakini la pili tunaangalia swala zima la uchimbaji. Kwa sababu ukitafiti ukajua madini, unakuja na modo kwamba nichimbe kwa njia ipi ambayo itakuwa na gharama nafuu na itafikia madini kwa haraka. Sasa na kwenyewe tunakuja na utafiti, tunakuja na maonyesho, watu waje na teknolojia zao kwamba kwa njia hii madini aina hii yaliyoko umbali fulani, yaliyotambaa au yaliyokwenda chini moja kwa moja, teknolojia ya kuyafikia madini ni hii na gharama zake ziko hivi. Eneo la tatu ni uchenjuaji. Kwa sababu madini ukiyatoa, unaweza ukatoa kwenye mchanga, au unaweza ukatoa kwenye mawe. Sasa unapoyatoa kwenye mchanga wa mawe, kwa mujibu wa traditional medicine, yani traditional thinking, wachimbaji wetu wanasafisha dhahabu au wanachenjua dhahabu kwa njia ya mercury. Mercury imepigwa marufuku, ifikapo 2030 tuachane na mercury. Wachimbaji wadogo walio wengi, almost 99%, wanatumia mercury kuchenjua dhahabu. Wanajenga miaro, wanaweka maji, wanaweka mercury, na mercury na madhara makubwa sana kwenye mazingira na madhara makubwa sana kwa afya ya mwanadamu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ule udongo wenye dhahabu, anapotumia mercury kuinasa dhahabu, ananasa 25% tu. 75% inaendelea kubaki kwenye ule udongo. Sasa kazi tulionayo ni kuja na teknolojia ambayo itampelekea mchimbaji mdogo aweze ku-extract, yani kuitoa dhahabu kutoka kwenye mawe au kwenye udongo kwa zaidi ya 95%. Na ndio maana tunakwenda kwenye CIP. CIP tunataka CIP ambazo zitakuwa na uwezo wa kuchakata mawe, si kwa maana ya mataneji. Hata kwa kuanza na zile mashine ndogo ndogo, una kilo 100 unapeleka mawe yako, unasagiwa, unapata dhahabu yako. Una kilo 200 unapeleka mawe yako, unasagiwa, unapata dhahabu yako. Kwa hiyo wale wenye uwezo mkubwa waende kwenye CIP ambazo zina uwezo wa kuzalisha mataneji, lakini wale wenye uwezo mdogo, wa uchimbaji wetu wadogo wadogo, waweze kumudu hizi CIP ndogo ndogo zenye kuanza hata na kilo 50, kilo 100, kilo 200, 300 za mawe au za udongo ambazo zimecontain ndani yake dhahabu, aweze kutenganisha udongo pamoja na dhahabu aweze kuipata. Na eneo la tatu ni refinery, teknolojia za refinery. Tunataka dhahabu yetu tunayoipeleka huko duniani iongeze thamani. Lakini na eneo la mwisho ni kuimarisha biashara ya madini. Biashara ya madini si tu kwa maana kuchimba na kwenda kuuza madini. Biashara ya madini ni kwamba kwenye migodi ziko fursa nyingi na kubwa zinazohusiana na namna ya kuyapata hayo madini. Kwa mfano Geita Gold Mine peke yake kwa mwaka biashara inayofanyika ya manunuzi kusapoti uendeshaji wa migodi au operation ya mgodi ni zaidi ya trilioni 1 kwa mwaka. Sasa nani anauza bidhaa mle ndani? Mwananchi wetu mfanyabiashara akipata faida afanyaje aweze kuhakikisha kwamba biashara hiyo hairudishi tu kwenye kuchimba, badala yake anaingia kwenye biashara anayoweza kufanya biashara. Ndio maana sasa tukaja na hiyo maonyesho yalianza mwaka 2018 na sasa tunaenda awamu hii ya 6 ambayo ni mwaka 2023. Tumeyaboresha sana. Tumeyaboresha sana. Ushiriki wa mwaka jana 2022 ambako mimi nilikuwa nafika mara ya kwanza, tulikuwa na washiriki wanaishia 170, 180. Leo tunavyozungumza washiriki walioko pale kwenye ground zaidi ya washiriki 400. Na mpaka sasa hivi napokea maombi kwamba inawezekana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uweze kutuongezea hata siku 5 zingine, kwa sababu fursa ni kubwa sana na biashara ni kubwa sana. Nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru sana waandishi wa habari. Wameyatangaza maonyesho yetu, dunia inayajua, Watanzania wanayajua, na tunatamani waendelee kuyatangaza ili watu wengi zaidi waweze kuyafahamu. La pili, nashukuru sana wote ambao wameshiriki kuyafanikisha madini haya, maonyesho haya. Wizara ya Madini, TanTrade, halmashauri yetu ya mji wa Geita na ofisi yangu ya mkuu wa mkoa kwa pamoja wameweka nguvu kubwa, na ndio maana unaweza kaona hata waziri tangu alipokuja tarehe 20 mpaka leo tunaelekea tarehe 30 ameshahamisha ofisi zote za madini ziko hapa. Katibu mkuu yuko hapa, naibu katibu mkuu yuko hapa, naibu waziri alikuwa hapa, tume ya madini wote wako hapa. Nini maana yake? Maana yake wamelipa uzito jambo hili na kulipa nguvu kubwa ya kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanafanikiwa. Tatu, wale wote ambao wamefadhili, yuko main sponsor wetu Geita Gold Mine ndio main sponsor, kila mwaka amekuwa akitoa msaada mkubwa sana kuyafanikisha maonyesho haya. Lakini yako mabenki, tuna CRDB, tuna Buckreef, tuna NMB, tuna Azania Bank, tuna mifuko na hifadhi ya jamii kama NSSF, wote wale PSSF, wote wale wameshiriki kwa kikamilifu kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanafanikiwa. Lakini la nne, washiriki wenyewe. Yaani washiriki wenyewe wametoka Rwanda, wametoka Burundi, wametoka Uganda. Nilipokea delegation ya serikali ya Uganda hapa. Wamekuja kujifunza. Tunawezaje serikali ya awamu ya 6 ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwawezesha wachimbaji wadogo? Kwa wamekaa siku 4, wamekwenda vijijini kule kuangalia machimbo ya wachimbaji wadogo, wameenda kuangalia CIP namna wanavyochenjua dhahabu, wameenda kwenye refinery, lakini pia wamekuja hapa kuangalia namna tunavyopromote sekta ya madini. Kwa hiyo nawashukuru sana sana kwa kufanikisha katika uelekeo huo. Na sisi kama mkoa tunaona kwamba maonyesho haya yameleta tija kubwa sana kwa wananchi, wafanyabiashara. Hakuna chumba hata kimoja kilichokuwa wazi katika siku 10. Kwa hiyo maana yake wananchi wetu katika zana na swala zima la Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa na dhahabu linawafanya sasa anayepata mali tokanayo na biashara ya dhahabu si yule tu anayechimba na kuuza, Ni pamoja na mtu aliyefanya biashara madini, kwa sababu wageni wanakuja wanalala hapa kwa zaidi ya siku 10. Lakini la pili, wasafirishaji wengi waliokuja hapa wakuja na magari yao, wameacha kule. Kuna watu wa bodaboda, kuna watu wa taksi, kuna watu wa bajaji, wote wale wamepata fursa kubwa sana. Lakini ukienda kwenye vinywaji pale watu wanakesha, maana yake kuna biashara kubwa ya vinywaji kwa ajili ya kupumzika. Kwa hiyo ni sehemu ya shughuli ya utalii ambayo inafanyika. Na mwisho, mimi niombe sana, Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba maonyesho haya sasa tuyapandishe yaweze kufanana na hadhi ya kimataifa. Na mwakani ameahidi, maana ilikuwa jana Dodoma, Dar es Salaam kwenye uapisho wa rais wangu mpya, akaniambia mwakani mimi ndo mgeni rasmi. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu anipe uhai, anipe nguvu, anipe afya, na sisi Watanzania tuendelee kumwombea ili mwakani aweze kushiriki. Kwa hiyo kwa Wanageita, kwa mwaka huu niwashukuru sana, wamejitahidi kuwapokea wageni. Maandalizi yetu ya maonyesho ya saba yanaanza sasa. Tunajiandaa vya kutosha, tunaanza kugawa maeneo pale wajenge structure za kudumu. Wewe ukitaka ujenge baa ya kisasa nzuri inayofanana, tunagawa maeneo pale, tutakupatia. Wewe kama unataka uweke structure yako, kama ni Geita Gold Mine kila mwaka unaweka mahema, unataka uweke structure nzuri ya kisasa, tunaenda kugawa yale maeneo. Kwa hiyo na wananchi wajipange vizuri. Hoteli zilijaa, tuliwapeleka watu Sengerema. Hoteli zilijaa, tumepeleka mpaka Chato, mpaka Biharamulo, wengine wamekwenda mpaka Kahama. Kwa hiyo niombe sana kwamba hiki ndio kipindi ambacho wananchi wa mkoa wa Geita wanaweza kufaidika na kujipanga vizuri. Kilele kwanza tumejiandaa vizuri sana. Kwanza tunaleta wasanii wakubwa. Kwenye ufunguzi tulimleta msanii dada yetu Zuchu, na kwenye kufunga tunategemea kumwalika msanii mkubwa Harmonize aje apige show kubwa hapa ya kuhitimisha. Na kuna kilele kinafanyika tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2023 katika viwanja vya Bomba Mbili vilivyoko katika Geita mji, na Mheshimiwa Rais tulimwalika kuwa mgeni rasmi, na kwa sababu ya jukumu ambalo liko nje ya uwezo wake ameelekeza Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ndo awe mgeni rasmi wa kufunga kwa niaba ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa uzito wa jambo hili. Yalifunguliwa na Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, makamu naibu waziri mkuu, na sasa anafungwa na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana ndugu yangu Pascal kwa kazi nzuri unayofanya.
Asante sana, asante sana, asante sana, nashukuru, asante sana na asante.
Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema, uendelee kuitangaza Geita yetu, lakini pia uendelee kutangaza mafanikio ya Mheshimiwa Rais.
Bado tuko hapa katika hii hoteli maarufu ya Leni Hotel, na baada ya kumpata mwenyeji wetu mkuu wa mkoa, sasa naye mwenyeji mwenye maonyesho haya ni waziri wa madini, Mheshimiwa Anthony Mavunde. Mheshimiwa Mavunde, tueleze kidogo kwanza overview yako kuhusu maonyesho, una nini cha kueleza Watanzania kuhusiana na maonyesho haya ya madini Geita?
Maonesho ya sita ya teknolojia ya madini hapa mkoani Geita yamekuwa na mafanikio makubwa sana tofauti na miaka mingine, kwa sababu yameendelea kuboreshwa siku hadi siku na imeongeza idadi ya washiriki kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wachimbaji wadogo na wadau wamepata nafasi ya kujifunza na kujionea teknolojia mbalimbali ambazo zitaongeza tija katika uzalishaji kwenye sekta hii ya madini. Sote tunafahamu kwamba moja kati ya changamoto kubwa ambayo imekuwa ikiwaathiri wachimbaji wengi wadogo ni uduni wa teknolojia ambao imewafanya wameshindwa kuzalisha kwa tija kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi. Lakini kupitia maonesho haya iko nafasi ya kuweza kujifunza na kuangalia maeneo tofauti ya kuweza kuongeza namna ya uzalishaji katika maeneo yao na hasa kuongeza ufanisi katika uzalishaji wao kupitia teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo ni maonesho ambayo watu wengi wamepata fursa ya kujifunza. Hapa kuna mitambo mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, lakini vile vile wamekuja watu wenye ujuzi mbalimbali, kwa watu wamebadilishana ujuzi, na tunaamini kabisa kwamba kupitia maonesho haya yatakwenda kuongeza kitu katika ukuaji wa sekta ya madini hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ni fursa kubwa na ni fursa ya kipekee sana, na tunafurahi kuona kwamba mwitikio umezidi kuwa mkubwa. Lakini mwaka huu tumepata nafasi, pamoja na kwamba kuna maonesho, lakini pia zimetengwa siku kadhaa kwa ajili ya mada tofauti tofauti ambazo zimesaidia pia kuongeza uelewa wa mambo makubwa katika sekta ya madini, na hii ndio imeonyesha tofauti na maonesho yaliyopita. Kwa hiyo ni jambo zuri na naamini watu wengi wamenufaika na maonesho haya, na sisi kama wizara tutaendelea kuwaunga mkono wenzetu wa mkoa wa Geita kwenye kuyaboresha maonesho haya ili afikie katika viwango vya juu kabisa na wananchi wengi waweze kunufaika na uwepo wa maonesho haya.
Sambamba na hiyo, inafahamika kwamba sisi Wizara ya Madini hivi sasa tumekuja na mpango wetu ambao ni inaitwa Vision 2030, madini ni maisha na utajiri, lenye lengo kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2030 kupitia Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini tuwe tumefanya utafiti wa madini eneo kubwa la nchi yetu ya Tanzania, ili kuwawezesha wachimbaji wa nchi yetu ya Tanzania wasichimbe tena kwa kubahatisha, lakini wawe wana taarifa rasmi ya maeneo yao, na hii itasaidia katika kukuza uchumi wa nchi yetu ya Tanzania, lakini vile vile na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Lakini sekta hii pia itaongeza mchango wake mkubwa sana kwenye pato la taifa, na vile vile itaongeza mchango mkubwa sana kwenye tozo na makusanyo mbalimbali ambayo imekuwa ikipatikana kupitia sekta hii. Kwa hiyo tumeweka 2030 tukiwa ni sehemu ya kujipima kwamba ifikapo mwaka 2030 basi nchi yetu tumeshafikia hatua ya kufanya tafiti katika eneo kubwa zaidi. Hivi sasa nchi yetu ya Tanzania ina kitu kinaitwa QDS, Quarter Degree Sheet 322. Hizi zimegawanywa katika eneo la kilomita za mraba 2914, sawasawa na zaidi ya ekari 720,252. Kwa ndio eneo ambao tunalo nchini Tanzania, kwa maana QDS moja tunazo 322. Haya ni maeneo ambako kuna uwezekano wa kuwa na madini. Sasa katika haya maeneo yote QDS 322, eneo ambalo limefanyiwa utafiti wa kina ni 16% tu ndio unauona uchumi wote huu ambao unaona katika nchi yetu. Kwa bado tuna nafasi kubwa kuweza kufanya vizuri, kwa maana kwamba sisi tumejipanga hivi sasa kuhakikisha kwamba tunakuja na kampeni ya 2030 ya lengo kuifanya nchi yetu yote tuifanyie utafiti kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa, High Resolution Airborne Geophysical Survey, ambayo tunaamini itatupa viashiria vya miamba yenye madini na baadaye itaenda zoezi la uchorongaji na hatua zinazofuata pia zingine za resource estimation pamoja na kupanga hiyo migodi. Kwa hiyo ni hatua ambayo tunakwenda nayo, na naamini kwamba tukikamilisha hatua hii nchi yetu itapunguza kwa kiwango kikubwa sana migogoro kati ya wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa, ambao kwa asilimia kubwa wachimbaji wadogo hawa hawana taarifa maeneo na wamekuwa wakipoteza mitaji na nguvu zao kubwa, na njia pekee kwao rahisi ni kusogea katika maeneo ambao wako wachimbaji wakubwa ambao wao wamefanya utafiti na kupata taarifa. Kwa hiyo tunataka tumsaidie mchimbaji wa Tanzania na yeye sasa asisumbuke tena kukimbilia Rashi na maeneo ambayo kuna watu tayari wenye leseni zao. Tutafanya utafiti, wachimbaji wadogo na wenyewe watanufaika kupitia tafiti hizi, na tunaamini kwamba itapunguza sana mgogoro kati ya wachimbaji wakubwa na wadogo. Lakini pia dunia inakwenda katika swala la critical minerals, madini mkakati na muhimu ambayo ndio dunia inakoelekea huko kwa ajili ya matumizi ya nishati safi, na Tanzania imebarikiwa kuwa na manganese, kuwa na nickel, kuwa na cobalt, kuwa na copper, lakini vile vile kuwa na graphite ambayo ndo malighafi muhimu katika kwenda kutengeneza nishati safi. Kwa tunaamini kabisa Tanzania sisi tutakuwa tuna sehemu yetu, lakini hii itafuatia baada ya kuwa tumefanya utafiti na kugundua maeneo yenye madini na tukajipanga vizuri kama taifa. Wito wangu ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anayo maono na malengo makubwa sana kuikuza sekta hii ya madini, na ndio maana yuko tayari kutoa kila aina ya ushirikiano kuona sekta hii inakuwa na mwisho wa siku Watanzania waweze kunufaika. Ni fursa ya kipekee sana kwa Watanzania na hasa kwenye sekta ya madini kuitumia nafasi hii vizuri ili kupitia uchumi wa madini tuijenge taifa letu, na sisi kama wizara tuko tayari kutoa ushirikiano kwa muda wowote na wakati wowote ili kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa na mchimbaji wa Tanzania anaimarika, lakini vile tunaongeza uwekezaji mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania na nchi yetu iweze kunufaika na madini haya ambayo ni rasilimali Mwenyezi Mungu ametujalia. Na sisi ni kati ya nchi chache duniani ambao tumebarikiwa sana kuwa na madini mengi aina tofauti. Lazima madini haya tukayatafsiri katika maisha ya kawaida ya Mtanzania na Mtanzania aweze kuneemeka. Nashukuru